Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza serikali ya Rais William Ruto imeonekana kuwa mbaya zaidi, ambapo sasa aliyekuwa mbunge wa Starehe na mzungumzia Bishop wa Margaret Wanjiru ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba kanisa lake limeweza kuvamiwa siku ya leo na maafisa wa serikali ya Rais William Ruto, ambapo kulingana na Margaret Wanjiru amefichua wazi kwamba sasa waliweza kushambuliwa na maafisa ambao walianza kubomoa sehemu ya kanisa lake, na ambapo sasa Margaret Wanjiru anasema kwamba licha ya kwamba yeye aliweza kumfanyia Rais William Ruto kampeni, bado Rais William Ruto anaendelea kuweza kunyanyasa Wakenya na pia anaendelea kumnyanyasa yeye kama mtumishi wa Mungu. Hayo yanajiri wakati ambapo siku ya leo kizaazaa kimeweza kushuhudiwa katika kanisa la Margaret Wanjiru, ambapo watu wasiojulikana ama maafisa kutoka serikali waliweza kuvamia eneo hilo na kuweza kubomoa sehemu ya kanisa hilo, wakisema kwamba kanisa hilo lilijengwa kwenye ardhi ambayo ni ya serikali. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweka wazi kwamba mashamba yote ambayo yalinyakuliwa na watu ambao walinyakua mashamba hayo kinyume cha sheria wanafaa kuweza kuyarejesha yale mashamba mara moja, na ambapo tuliweza kuona viongozi kupitia Wizara ya Ardhi wameendeleza shughuli ya kuweza kurejesha ardhi ambazo ilichukuliwa na watu mabwenyenye, na ambapo sasa ardhi hiyo inarejeshwa kwa serikali. Lakini siku ya leo Margaret Wanjiru anasema kwamba serikali ya Rais William Ruto inatumia kifua kuweza kuwakandamiza Wakenya, na ambapo sasa kanisa ambayo ilikuwa imejengwa kwenye shamba hilo imeweza kubomolewa, taarifa zikieleza kwamba hata mama huyo aliweza kuvamiwa na kuweza kupigwa, ambapo taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Margaret Wanjiru ameenda hospitalini kuweza kupokea matibabu baada ya kujihusisha kwenye purukushani hiyo.